Yes, hello.
Halo,
Karibu Da News TV. Unaongea na mtangazaji wako Moses. Naongea na nani?
unaongea na Stella,
Mhm.
Stella Vincent Mlembezi.
Stella Vincent. Ndio.
Nakusikiliza.
Ndio, nina maswali machache ya kukuuliza.
Sawa, endelea.
Swali la kwanza kabisa bila kupoteza wakati. Kwa nini unataka kuwa mwigizaji?
Nataka kuwa mwigizaji kwa sababu
Moja.
uigizaji ni kitu ambacho ninakipenda na pia nina kipaji hicho cha uigizaji.
Ndio. Vizuri sana. Na umewahi kuigiza
Niliwahi,
katika tamthilia fulani pengine ama katika sanaa za majukwaani, uliwahi kufanya hicho kitu?
ndio, niliwahi wakati nikiwa shule.
Na uliwahi. Na umewahi kuigiza katika tamthilia mbalimbali pengine ama
Hapana, sijawahi.
na okay. Kwa hiyo hujawahi kufanya kazi na msanii yoyote?
Sijawahi.
Ndio. Unaona kuna faida yoyote ya kuwa mwigizaji?
Ndiyo, kuna faida.
Ndio.
Kwanza naelimisha jamii kwa kupitia kile ambacho nitakiwasilisha kwao.
Sawa. Mhm. Vizuri sana. Na umewahi kujiunga na vikundi vyovyote vya sanaa kama ilivyokuwa zamani kipindi cha kina Kanumba Dar es Salaam, hapo kulikuwa na Kaole Sanaa Group. Na ulishawahi kufanya hicho kitu?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kufanya kitu. Uko wapi Stella?
Nipo Morogoro.
Na kwa nini unataka uje kufanya kazi zako za uigizaji Dar es Salaam? Kwani Morogoro hauwezi kufanya hicho kitu?
Kwa sababu ninajua da ndo nitaweza kupata na itakuwa ni rahisi.
Kwa nini unaona kwako ni rahisi ukiwa Dar es Salaam?
Kwa sababu vitu vingi vinapatikana huko.
Kama vitu gani ambavyo wewe unaona kuwa ni
Kwa huku Morogoro sijaona, ila vingi nimeona huko da, ndio maana napenda nije niigize huko.
Ndio. Sawa, nimekuelewa. Na ndoto yako ni ipi hasa? Ndoto yako ni ipi?
Nikuja kuwa msanii mkubwa ambaye nitaweza kuelimisha na kuwafundisha watu kutokana na kipaji changu nilicho nacho.
Ndio. Unadhani kwamba ndoto yako itatimia kama unavyosema?
Ndio inaweza itatimia.
Basi ni vema sana. Na umeolewa?
Hapana.
Wow. Na una umri gani?
Nina miaka 19.
19. Umesema uko wapi?
Nipo Morogoro.
Morogoro ni kubwa. Kwa hiyo maeneo gani? Morogoro wapi?
Nipo Morogoro mjini, sehemu panaitwa Bigwa.
Aha. Unaweza kunitajia wasanii 10 wa Kitanzania ambao unawafahamu?
Ninaweza.
Msanii wa kwanza?
Shamsa Ford
Kwa nini umemtaja Shamsa?
ni mwanamke ambaye ananivutia, ninampenda na ninapenda kazi zake pia.
Aha. Unaweza kuniambia ama kunitajia moja kati ya filamu za Shamsa Ford ambazo unazipenda?
Cha Usiku
Kwa nini Cha Usiku?
ni filamu inayonivutia na ninaipenda na nilipenda jinsi alivyocheza.
Aha. Sawa sawa. Msanii wa pili?
Mboto
Mboto. Kwa nini? Kwa nini?
ni msanii pia ninayempenda.
Aha. Sawa. Msanii wa tatu?
Hemed.
Hemed. Msanii wa nne?
Wema Sepetu.
Kwa nini Wema?
Pia yeye ninampenda na ananivutia kwa kazi zake.
Aha. Sawa sawa. Hebu nitajie filamu tano za Kitanzania ambazo wewe ulishawahi kuangalia zikakuvutia sana na ukapenda jinsi ambavyo character wa mle ndani wamefanya kazi nzuri. Ni zipi?
Cha Usiku,
Sawa?
Tikisa,
Mhm.
Madam,
Ndio. Ni hizo.
Gumzo.
Ndio.
Sio hizo, zipo zinaendelea, na Chungu cha Tatu.
Aha. Hebu nitajie filamu moja ya Kimarekani unayoikubali.
No, sipendelegi filamu hizo.
Sawa. Nitajie filamu moja ya Kichina uliyowahi kuangalia ikakuvutia sana.
Wako si mwanapotevu, umenifanya mtoto dunia, miaka mirefu
Pia hizo sio mpenzi sana.
Aha.
na kuombea mia kwa mia, na thamani so
Nitajie filamu moja ya Kihindi.
Terenam.
kifani, ndo maana tunza heshima yako, una mfano
Terenam. Kwa nini Terenam?
Ninaipenda na inanivutia.
duniani kote nimepita, we umenitunza na ukanilea ukanikuza, leo naongea mi hukunichuza, hata
Sawa. Unaweza kunitajia character wawili tu walioigiza ndani ya filamu ile?
Ya Terenam.
liwe dogo liwe kabayana, au umenitunza na ukanilea ukanikuza, leo naongea mi
Ndio.
Kiukweli majina yao sijashika.
hukunichuza, hata liwe dogo liwe kabayana, kwa furaha mama
Wimbo gani unaoupenda sana?
Wimbo
Wimbo unaoupenda sana kusikiliza.
Kwangwaru.
Kwa nini?
Ninaupenda tu.
Sawa sawa. Naomba nitajie jina la waziri wa sanaa, tamaduni na michezo.
Mheshimiwa Gerson Makembe.
Nawaona wenzangu kuona maisha mazuri, natafuta changu kutimiza ile yako
Aha. Nina swali la mwisho hapo.
Ndio.
kauli.
Je, uko tayari kukabiliana na changamoto ambazo zitajitokeza katika kufanikisha ama kutimiza ndoto zako?
Usilie mama, muhimu kuniombea dua mwanao. Nakaza sana, Mungu muwezo, taishi kawao.
Nipo tayari kwa lolote na nitakabiliana nazo.
Haumenitunza na ukanilea ukanikuza, leo naongea mi hukunichuza, hata liwe dogo liwe kabayana, au umenitunza na ukanilea ukanikuza,
Asante sana, karibu tena Dar News TV, upo na mimi Moses, nikutakia usiku mwema.